Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo tunapoenda kuyatafakari maneno ya Mungu pamoja na maombi. Amini. Mungu aliyenituma katika siku ya leo atakuhudumia. Inua imani yako, tazame Yesu Kristo aliyenituma niweze kukuhudumia katika mchana huu, katika siku hii ya leo. Naomba nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, tunapoenda kuanza kipindi cha Saa ya Ushindi katika siku ya leo, tuweze kuanza pamoja kwa kufungua kwa maombi ili Mungu aweze kukuhudumia wewe unayenitazama popote ulipo. Inua imani yako tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu tunapoanza kipindi chetu katika siku hii ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu popote alipo. Utukufu kakurudie wewe kwa kile ambacho utaenda kukifanya katika siku ya leo. Nakushukuru kwa huduma hii. Asante kwa muda huu na asante kwa kipindi cha Saa ya Ushindi, kwa jinsi ambavyo kimeendelea kuwabariki watu toka kila eneo ndani ya nchi ya Tanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania. Na leo Bwana utamgusa yule aliyeinua imani yake na kukutazama kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha leo cha Saa ya Ushindi. Ni saa yako ya kumwona Mungu katika maisha yako. Leo lazima Mungu akuhudumie popote ulipo, mahali popote ambapo upo. Mpendwa mtazamaji, amini Mungu atakuhudumia. Mungu aliyenituma atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Leo Mungu amenipa ujumbe mzuri unaosema nguvu ya imani. Nataka tukaangalie nguvu ya imani. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wamekuwa wakinishirikisha mahitaji yao ya hapa na pale, nimekuwa nikiwaombea na wengine nimekuwa nikiwajibu kwa njia ya message, lakini nimeguswa kukushirikisha ujumbe unaosema nguvu ya imani. Nataka Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji wangu, ukifahamu umuhimu wa imani katika maisha yako, kuna vitu vitabadilika. Utaona maisha yako yakibadilika kabisa katika jina la Yesu. Mwamini Mungu aliyenituma katika jina la Yesu. Leo hautabaki kama jinsi ulivyokuwa, mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo. Kama umekutana na kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, usije ukabadilisha channel yako ya Star TV. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Leo mkono wa Mungu utakugusa na kukuhudumia hapo ulipo. Nataka tuanze kwa kusoma kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto, mlango ule wa kwanza mstari wa 18. Nasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia ujumbe unaosema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Jambo hili limewatatiza, limeleta shida hata kwa maisha ya watumishi kabisa wa Mungu na watu waliokoka. Watu wengi tu nimeona waliokoka wamerudi nyuma, wamerudi nyuma, wamemwacha Yesu. Lakini ukijaribu kupima na kuangalia kwa nini wamerudi nyuma, ni kwa sababu hawana nguvu ndani ya mioyo yao. Neno linasema, kwa kuwa neno msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Angalia pendwa mtazamaji, hii ni neno la Mungu linasema msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kuambia ujumbe unaosema nguvu ya imani. Na leo wewe unayenitazama mahali popote katika nchi ya Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania, Mungu atainua imani yako na utamwona Mungu katika maisha yako, kwa sababu neno hili alikuja bure ili tulisikie alafu liondoke katika maisha yetu. Limekuja ili tupokee uzima na maisha yetu yapate kufunguliwa. Angalia, nataka nikushirikishe vitu vichache ili upate kujua jinsi ambavyo nguvu ya imani inavyofanya kazi katika maisha ya kwako wewe mtazamaji wangu na nitazama popote ulipo. Jambo la kwanza, imani inakupa maisha. Imani inakupa maisha. Angalia neno la msingi ambalo tumelisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao waliopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Na ndio maana ninakwambia kuna mambo ya msingi ambayo mpendwa mtazamaji wangu unapaswa kuyafahamu ninapozungumza kwa habari ya nguvu ya imani. Jambo la kwanza, imani inakupa maisha. Imani inakupa maisha. Inakupaje maisha? Unaweza ukawa unajiuliza, mtumishi wa Mungu anasema imani inakupa maisha. Inakupaje maisha? Ngoja tuangalie pamoja neno kutoka kitabu cha Habakuki.
Fungua Biblia yako mpendwa mtazamaji. Kama huna Biblia, andika neno hili ninalokutajia. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Habakuki mlango ule wa pili mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe jinsi imani inavyokupa maisha. Nimepokea simu nyingi za watu. Watu wengi wamenitumia message wakilalamika kwa habari ya mahitaji mbalimbali. Nimekuja kukwambia wewe unayetafuta maisha, katika jina la Yesu leo utapata maisha. Wewe unayetafuta mafanikio, katika jina la Yesu leo utayapata mafanikio. Wewe unayetafuta utajiri, katika jina la Yesu utaupata utajiri unaotokana na Yesu Kristo. Hautaupata utajiri utakao kuletea mateso, utakao kusababisha uwatoe kafara watoto wako, umtoe kafara mke wako, ama umtoe kafara mzazi wako. Mpendwa unayenitazama leo, nimekuja kukwambia imani itakupa maisha. Kwa nini? Kwa sababu nimetumwa nikwambie nguvu ya imani, na moja ya nguvu ya imani inafanya kazi kukupa maisha. Kama unatafuta maisha leo utayapata katika jina la Yesu. Inua imani yako, fuatana pamoja nami, soma kitabu cha Habakuki mlango ule wa pili mstari wa 4. Angalia neno linasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hili ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Habakuki. Anasema roho yake hujivuna, lakini haina unyofu. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Pendwa mtazamaji wangu, unatafuta maisha, unataka Mungu abadilishe maisha yako, unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako. Siri ni imani. Siri ni imani. Na ndio maana nimekuja kuambia ujumbe unaosema nguvu ya imani. Jambo la kwanza, imani inakupa maisha. Na ndio maana maandiko yanaweka wazi kabisa katika kitabu cha Habakuki. Habakuki anaambiwa ujumbe huu kwa sababu Habakuki alikuwa ni miongoni mwa watumishi waliokuwa wakimuomba Mungu na kumuuliza Mungu, kwa nini changamoto zinaendelea? Kwa nini shida zinaendelea? Kwa nini hiki kinatokea? Kwa nini hili linakuwa? Nini chanzo chake? Mungu akamwambia, andika njozi hii. Ukishaiandika ifanye kuwa wazi na kila isomaye apate kuisoma kama maji. Njozi hiyo ni ipi? Pendwa mtazamaji, unaweza ukajiuliza. Habakuki anaambiwa iandike njozi. Ukisoma katika ile mistari miwili ya juu, anaambiwa iandike njozi. Njozi hiyo ni ipi? Na ndio maana katika mstari wa 4 Biblia inasema wazi, anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Pendwa, unatafuta nini Mungu akufanyie? Siri ni imani. Ukiwa na imani unachokitaka utakipata. Na ndio maana nimekwambia imani inakupa maisha. Unataka uwe tajiri, imani inakupa utajiri. Unataka umiliki magari, imani itakupa kumiliki magari. Unataka umiliki nyumba, imani itakupa kumiliki nyumba. Wewe unataka kuoa, imani itakupa ndoa. Wewe unataka kufanya nini? Chochote unachokitaka unakipata kwa imani. Na ndio maana Ibrahimu alifahamu siri, akajenga madhabahu, akasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Mlima wa Bwana ni upi? Ni imani. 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 Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, katika mlima huu nitalijenga kanisa langu. Akumwambia kwa sababu Petro alikuwa ni mtu anayefaa. Hakumwambia kwa sababu Petro alikuwa ni mtu anayevutia kwa sura. Hakumwambia kwa sababu Petro alikuwa ni mtu mzima. Alimwambia kwa sababu aliona imani ndani ya maisha ya Petro. Aliona imani. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa halijengwi mahali ambapo hakuna imani. Kanisa halijengwi mahali ambapo kuna hali ya kukata tamaa. Nataka nikwambie mpendwa, imani inakupa maisha. Unataka nini Mungu akufanyie? Unachokitaka utakipata kwa imani. Unachokitafuta utakipata kwa imani. Imani itakupa unachokitaka. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie nguvu ya imani, nguvu ya imani, nguvu ya imani. Imani inakupa unachokitaka mpendwa mtazamaji wangu. Imani inafuta machozi yako mpendwa mtazamaji wangu. Imani itakuondoshea unayoyataka yaondoke katika maisha yako. Unataka nini Mungu akufanyie? Unataka nini? Mungu amenituma nikwambie nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Saa yako ya kumwona Mungu katika maisha yako. Saa yako mkono wa Mungu uguse maisha yako. Wewe unayeteseka na magonjwa, imani itakuondosha katika hali ya magonjwa. Leo utapona kwa jina la Yesu. Unateseka na kansa, leo kansa itaondoka kwenye mwili wako. Unateseka na uvimbe, leo uvimbe utaondoka kwenye mwili wako. Unateseka na changamoto aina gani? Pendwa, inua imani yako, mtazame Mungu aliyenituma. Hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde nguvu za giza, lazima ushinde wachawi, lazima ushinde roho za kipepo zilizokamata maisha yako na kuyatumikisha. Leo utashinda kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya ushindi. Na ujumbe ambao Bwana ametupa katika siku ya leo nasema nguvu ya imani. Ngoja nikwambie jambo la pili ambalo imani inafanya. Jambo la pili, imani inakupa historia.
Watu hawajui. Watu hawajui. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia imani inakupa historia. Unataka historia yako ibadilike, unataka hali yako ibadilike, unataka maisha yako yabadilike. Pendwa, siri ni imani. Imani inakupa historia. Imani inakupa mwelekeo mpya. Imani inakupa maisha mapya. Imani inakupa hatua nyingine. Imani inakupa kupiga hatua mahali ambapo unahitaji kupiga hatua. Siri ni imani. Siri ni imani. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Waebrania mlango wa 11. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 33, mstari wa 32 na wa 33. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 32 na 33. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 32 na wa 33. Neno la Mungu linasema, ambao anasema katika mstari wa 32, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na baraka za Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Pendwa mtazamaji, huyu ni mwandishi anatueleza katika kitabu cha Waebrania, anasema muda usingelitosha, muda usingelitosha. Anasema niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za kina Samsoni, za kina Gideoni, za kina Samueli na za manabii. Kwa nini anazungumza habari za watu hao? Anasema kwa sababu ya imani walizokuwa nazo. Pendwa, leo tunazungumza habari za Daudi ni kwa sababu ya imani yake. Tunazungumza habari za kina Gideoni kwa sababu ya imani yake. Na ndio maana nimekuja kukwambia jambo la pili, imani inakupa historia. Imani inakupa historia. Pendwa, nataka nikuhakikishie, ukiwa na imani lazima utakuwa na historia, kwa sababu imani inampa mtu hatua za maisha. Imani inampa mtu mwanzo mpya. Imani inampa mtu badiliko. Imani inampa mtu mwelekeo. Imani inampa mtu hatua. Unataka nini Mungu akufanyie? Pendwa, chagua kupata imani. Na ndio maana neno lilolisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza anasema, kwa kuwa neno msalaba kwao waliopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu na nitazama, wewe unatamani kuona maisha yako yakibadilika, siri ni imani. Imani itabadilisha maisha yako. Imani itakufanya uwe mtu mwingine. Imani itakupa utajiri unaotaka. Imani itakupa hatua unazozitaka kuzifikia. Imani itabadilisha hatima yako kabisa. Na wanaokutazama leo wakikudharau, kesho watakuheshimu, kwa sababu Mungu atabadilisha maisha yako kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie jambo la tatu, tumalizie hapo jambo la tatu. Tumalizie hapo jambo la tatu ili tuende tukaombe. Jambo la tatu, imani inakupa ukombozi unaotaka. Imani inakupa ukombozi unaotaka. Unataka maisha yako yakombolewe? Unataka maisha yako yakombolewe? Unataka nini Mungu akufanyie? Chochote unachokitaka Mungu afanye leo kitafanyika, kwa sababu imani inakupa ukombozi wa maisha yako. Imani inakupa ukombozi. Soma pamoja nami kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awe yote asije akajisifu. Anasema mmekombolewa kwa neema itokanayo na imani. Mmekombolewa kwa neema itokanayo na imani, ambayo kwa hiyo mmepata vyote mnavyovitaka. Mtu asije akajisifu kwa sababu ya namna yoyote, kwamba mimi ni fulani, kwamba mimi ni fulani ndio maana imekuwa hivi, kwamba mimi ni fulani ndio maana imekuwa hivi. Pendwa, nataka nikwambie siri ni imani. Neno hili linamaanisha ni kwamba, neno hili linamaanisha nini? Mpendwa, hatujengi nyumba kwa sababu tumetoka kwenye familia tajiri. Mpendwa, hatumiliki pesa kwa sababu tumetoka kwenye familia tajiri. Mpendwa, hatumiliki magari kwa sababu tumetoka kwenye familia tajiri. Hapana. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu ni nini? Ni imani. Yoyote mwenye imani anafanyika mtu wa tofauti, anafanyika mtu mpya. Ndio maana nikakupa mfano wa Petro. Petro, kwa sababu Yesu aliona imani ndani yake, akamwambia Petro, wewe sio mtu wa kawaida, wewe unafaa kulijenga kanisa langu. Kwa nini? Aliona imani, aliona imani, aliona imani. Na ndio maana nimekuja kukwambia imani inakupa ukombozi unaotaka, ukombozi unaotaka. Unataka kukombolewa katika hali ya umaskini, uwe tajiri. Unataka kukombolewa katika hali ya dhiki, unataka kukombolewa katika hali ya magonjwa, unataka kukombolewa katika hali ya shida, unataka kukombolewa katika hali ya mateso. Chochote unachotaka kuona mkono wa Mungu ukikukomboa, siri ni imani. Siri ni imani. Na ndio maana neno linasema mmekombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mmekombolewa toka kwenye magonjwa kwa njia ya imani. Mmekombolewa toka kwenye umaskini kwa njia ya imani. Mmekombolewa toka kwenye dhiki kwa njia ya imani. Mmekombolewa toka kwenye kutafuta kazi kwa muda mrefu kwa njia ya imani. Mmekombolewa toka katika kizazi kisichofunga ndoa kwa njia ya imani. Pendwa, chukua hilo tatizo lako leo. Ukishalichukua hilo tatizo lako, alafu sema nimekombolewa toka kwenye hii shida kwa njia ya imani. Anza kuzungumza hapo ulipo. Anza kuzungumza. Tamka kwa maneno yako. Unapotamka kwa jina la Yesu, kuna nguvu inafanyika, msaada ndani ya mwili wako. Kuna nguvu inafanyika, msaada ndani ya nafsi yako. Na kuanzia sasa unapotamka hayo maneno, unakombolewa, unaondolewa kwenye hiyo shida, unaondolewa kwenye hiyo dhiki, unaondolewa kwenye hilo tatizo. Kila kinachokusumbua, kinachopelekea moyo wako kuuma, kinachokufanya upite kwenye shida, kinachokufanya upite kwenye dhiki, anza kusema nimekombolewa toka kwenye hii tatizo kwa njia ya imani. Nimekombolewa kwenye hii shida kwa njia ya imani. Nimekombolewa toka kwenye ugonjwa kwa njia ya imani. Tamka hayo maneno, mpendwa mtazamaji, ninakutamkia kwa jina la Yesu. Wewe unayetamka kwa imani, nguvu ya Mungu ikusaidie, ikuondoshe kwenye hiyo shida, ikuondoshe kwenye hilo tatizo, ikuondoshe kwenye hiyo dhiki, ikuondoshe kwenye hicho kilio, ikuondoshe kwenye hiyo changamoto, ikuondoshe katika hiyo hali, katika jina la Yesu. Leo utatoka katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi. Nataka nikushirikishe jambo moja la baraka. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikushirikishe jambo la baraka kupitia namba za simu unazoziona katika TV yako. Namba ya kwanza ni 0718 47 29 49. Namba ya pili ni 0749 25 93 22. Tumia namba hizo kwa imani sasa hivi. Andika maneno haya ninayokuelekeza. Andika maneno haya. Naondosha milima yote katika maisha yangu. Andika maneno haya. Sema, ninaondosha milima yote katika maisha yangu. Andika maneno haya. Alafu tuma kwa hizo namba ambazo nimekutajia. 0718 47 29 49. Andika neno hilo. Alafu tuma kwenye namba 0749 25 93 22. Tuma message yako sasa hivi kwa namba unazoziona hizo kwenye TV yako. Sema, ninaondosha milima yote iliyosimama kama vikwazo katika maisha yangu. Ninaondosha mlima wa magonjwa kwenye maisha yangu. Ninaondosha mlima wa kukosa kazi kwenye maisha yangu. Ninaondosha mlima wa dhiki kwenye maisha yangu. Ninaondosha mlima wa maskini kwenye maisha yangu. Ninaondosha mlima wa kukataliwa kwenye maisha yangu. Chochote kilicho kigumu kwenye maisha yako, andika maneno hayo, utaona kitakachotokea. Wakati una tafakari. Wakati unatafakari, nataka nikusomee neno toka kitabu cha Marko mlango wa 11. Marko mlango wa 11. Wakati unaendelea kutuma message yako, angalia Marko mlango wa 11 mstari wa 23. Marko mlango wa 11 mstari wa 23. Neno linasema hivi. Marko mlango wa 11 mstari wa 23. Neno linasema hivi: Amen ninawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo Yametukia, yamekuwa yake. Narudia mpendwa mtazamaji, soma pamoja nami kitabu kile cha Marko mlango wa 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23 anasema, amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yamekuwa yake. Ndio maana nimekwambia tumia namba unazoziona kwenye TV yako, namba hiyo ya Tigo na namba hiyo ya Vodacom. Andika, ninaondosha milima yote kwenye maisha yangu. Mlima wa magonjwa ninauondosha, mlima wa umaskini ninauondosha, mlima wa matatizo ninauondosha, mlima wa shida ninauondosha, mlima wa hasara ninauondosha kwenye biashara yangu, mlima wa kukosa kazi ninauondosha. Neno linasema kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 23, anasema yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka na utupe baharini, wala asione shaka, aamini jambo hilo limekwisha kutokea. Ndio maana ninakwambia mpendwa mtazamaji wangu, mlima wako ni nini? Mlima wako ni magonjwa, mlima wako ni umaskini, mlima wako ni shida, mlima wako ni kukosa kazi, mlima wako ni kutafuta ndoa kwa muda mrefu, mlima wako ni kukosa uzazi kwa muda mrefu, umetafuta ujauzito kwa muda mrefu umekosa. Mlima wako ni nini ndani ya nyumba yako, mpendwa mtazamaji wangu? Mlima wako ni kuteswa na majini, kuteswa na mapepo, kuteswa na wachawi. Leo andika maneno haya, sema ninaondosha kila mlima katika maisha yangu katika jina la Yesu. Wewe unayetuma message yako, ninakutamkia katika jina la Yesu, kila mlima uliosimama kuyakabili maisha yako, kukuzuia, kukuwekea uzito, kukuwekea vipingamizi, kukutesa, kwa jina la Yesu, hiyo milima ninaiondosha. Milima ya magonjwa, ondoka, achia nafsi ya mtu huyu, ondoka, achia moyo wake, ondoka, achia mwili wake, ondoka, achia familia, ondoka, achia ndoa, ondoka, achia watoto, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka ndani ya nyumba ya baba huyu anayetuma message yake, ndani ya nyumba ya mama huyu anayetuma message yake. Kila mlima wa kukosa kazi, wewe kijana unayetafuta kazi, ninakutamkia huo mlima wa kukosa kazi unaondoka kwa jina la Yesu, unaondoka, unakuachia, unapata kazi unayoitaka, kazi itakayokupa mafanikio, kazi itakayokupa utajiri. Mlima ambao umekushika wewe binti unatafuta kuolewa kwa muda mrefu, ninakutamkia kwa jina la Yesu, huo mlima unaondoka, unaachia maisha yako, unaondoka katika jina la Yesu. Sasa utaolewa, sasa utaolewa, sasa utaolewa, na utaolewa tu, utapata na watoto kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe kijana unatafuta kazi upati kwa muda mrefu, na kutamkia upate kazi. Mlima unaokuzuia usipate kazi ninauondosha kwa jina la Yesu. Kila milima mibaya nimekwisha kuiondosha juu ya maisha yako. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde kwa jina la Yesu. Muda huu nataka nikukaribishe wewe ambaye umekuwa pamoja na unaendelea kutuma message yako ya kuondosha milima yote mibaya katika maisha yako. Uwe na imani, ni Mungu aliyenituma nikwambie maneno haya. Na kama utainua imani yako, neno linasema nguvu ya imani. Ujumbe wa leo unasema nguvu ya imani. Leo wewe unayefanya hivyo kwa imani, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu utaviona vitatokea. Unayetaka kazi utapata kazi. Wiki hii hautakosa ushuhuda. Wiki hii hautakosa ushuhuda. Wewe unayefanya hivyo, unavyofanya kwa imani, na ndivyo mambo yako yanavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Hii ni nguvu ya imani. Hii ni nguvu ya imani. Neno linasema, neno la msalaba kwa waliopotea ni upuzi, lakini kwake yeye aamini ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Wewe unayefanya kwa imani, kuna nguvu ya Mungu inaleta uponyaji. Kuna nguvu ya Mungu inagusa maisha yako. Kuna nguvu ya Mungu inagusa kazi yako. Kuna nguvu ya Mungu inagusa vyeti vyako. Wewe unayetafuta vyeti, unatafuta kazi, vyeti vyako vitakubalika kila mahali unapokwenda. Wewe unayeandika CV yako, nguvu ya Mungu inagusa hiyo CV. Unavyofanya ndivyo unavyopokea katika jina la Yesu. Muda huu nataka nikushirikishe baraka. Muda huu nataka nikushirikishe baraka. Nataka nikushirikishe baraka. Wewe ambao umejiunganisha na madhabahu hii ya saa ya ushindi, saa ya ushindi. Hii madhabahu ya saa ya ushindi. Wewe ambao umejiunganisha na madhabahu ya saa ya ushindi na unataka kumwona Mungu katika maisha yako, jiambatanishe kwa kutuma sadaka yako. Pendwa, neno linasema usipokee neema ya Mungu bure. Usipokee neema ya Mungu bure. Lipa gharama, tuma sadaka yako, toa sadaka yako, mshukuru Mungu kwa matendo makuu anayokutendea. Unataka Mungu akupe kazi nzuri ufanikiwe, alafu hutaki kumtolea Mungu sadaka. Unataka Mungu akupe mume mzuri, hutaki kumtolea Mungu sadaka. Unataka Mungu akupe mke mzuri, hutaki kumtolea Mungu sadaka. Unataka Mungu abadilishe uchumi wako, hutaki kumtolea Mungu sadaka. Leo nimekuja kukushirikisha kama neno linavyosema, kwa kuwa imani Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Wewe uliyenisikiliza toka mwanzo wa kipindi hiki, nimekuja kukushirikisha ujumbe huu. Pokea neema hii kwa kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Tuma sadaka yako kwa namba 0718 4729 49. Tuma sadaka yako. Tuma sadaka yako kwa namba ya Vodacom 0749 2593 22. Tuma sadaka yako sasa hivi. Na unapotuma sadaka yako, sema mimi ni fulani, ninamshukuru Mungu, nimepokea ninachokitaka. Nimepokea ninachokitaka. Kwa nguvu ya imani unachokitaka utakipata. Kumbuka nimekwambia mambo kadhaa ambayo imani inafanya. Jambo la kwanza, imani inakupa maisha. Lakini jambo la pili, imani inakupa historia. Lakini jambo la tatu, imani inakupa ukombozi. Inakupa ukombozi. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, maana yake unafanya kwa imani. Unafanya kwa imani. Na kwa sababu umeamini, unachokitaka unakipata kwa jina la Yesu. Unataka nini Mungu akufanyie? Tuma sadaka yako sasa hivi. Mwambie Mungu nakushukuru kwa jinsi ambavyo nimekuona kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Umegusa maisha yangu, umenihudumia, umeniponya, umenipa kazi, umenipa biashara, umenipa wateja kwenye biashara yangu, umeniwezesha katika jina la Yesu Kristo. Nimepata ndoa ninayoitaka, nimepata mtoto katika jina la Yesu. Pokea wewe unayefanya hivyo, unayetuma sadaka yako, chochote unachokitaka Mungu afanye katika jina la Yesu. Ninakutamkia katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea ushindi wako, pokea baraka zako, pokea kwa imani, pokea kwa imani yako, pokea kwa imani yako. Na kila mkono wa giza uliokuzuia kwa muda mrefu usimuone Mungu, ninatamka kwa jina la Yesu, huo mkono ukapigwe, huo mkono ukaharibiwe, huo mkono ukateketezwe. Pokea muujiza wako, pokea neema ya Mungu, pokea baraka za Mungu. Mungu afanyike majibu yako katika jina la Yesu. Endelea kutuma sadaka yako. Sasa ninapokwenda kuomba na yule ambaye amekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni wakati mwingine mzuri sana. Wewe ambao umenisikiliza kwa muda wote, inawezekana hujaokoka. Ni wakati wako kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye akupe imani itakayokusaidia kuondosha milima katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vikubwa vitatokea, kuna mambo makubwa yatafanyika. Hutamshangaa Mungu katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, mwamini Mungu aliyenituma. Mwamini Mungu aliyenituma. Hapo ulipo, fuatana pamoja nami kwa kusema sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimekubali kwa nafsi yangu kukupokea wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha maisha yangu kuanzia leo. Sitazitumikia tena falme za giza, bali nitakutumikia wewe Yesu Kristo na ufalme wako katika maisha yangu. Ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nibadilishe Yesu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Neema yako ikanipe nguvu mpya ya kusimama na kuona mafanikio katika yale yote ninayoyataka kwenye maisha yangu. Kwa ajili ya jina lako Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, amini kuna vitu vikubwa vitafanyika kwenye maisha yako na utamshangaa Mungu kuanzia leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu azidi kukubariki na kukupa neema ya kukua na kuishi katika maisha ya wokovu, wewe ambaye umepokea katika siku hii ya leo. Sasa nataka nikakuombee wewe ambao unaendelea kutuma sadaka yako na unaendelea kutuma na maombi yako, unasema kwamba Mungu, ninaondosha milima yote katika maisha yangu, milima ya magonjwa, milima ya shida, milima ya dhiki, milima ya mateso, milima ya kuvunjika kwa ndoa ninaiondosha. Wewe ambaye unaendelea kufanya hivyo, nataka nikakuombee. Shika TV yako au nyosha mkono wako kwenye TV. Amini Mungu atakugusa katika siku ya leo na utapokea unachokitaka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mkono wako kaguse maisha ya kila mmoja aliyekuamini wewe na kukukimbilia kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi, na kila aliyetuma message yake, chochote alichokiandika, anachotaka kiondoke kwenye maisha yake, ninamtamkia nikiwa mtumishi wako ninayesimama kwenye madhabahu yako, nguvu za giza kuanzia leo hazitakuwa sababu ya mateso kwenye maisha yake. Anayetafuta kazi apate kazi, anayetafuta ndoa apate ndoa, anayetaka mtoto apate mtoto, anayetaka biashara apate biashara, anayetaka mafanikio apate mafanikio, anayetaka mtaji apate mtaji, chochote anachokitaka katika jina la Yesu. Anayetaka kupona magonjwa apone magonjwa, anayetaka kuondokana kwenye mateso aondokane na mateso Anataka kushinda kesi, ashinde kesi. Anataka kuuza shamba lake, auze kwa jina la Yesu. Anataka kuuza gari, auze gari lake kwa jina la Yesu. Anataka kuuza nyumba, auze nyumba yake kwa jina la Yesu. Chochote anachokitaka akipate kwa jina la Yesu. Kila anayekitaka apate kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kuanzia leo huna mamlaka juu ya mtu huyo. Toka, achia maisha yake. Toka kwenye familia hii, toka kwa baba huyu, toka kwa mama huyu, toka kwa binti huyu, toka kwa kijana huyu. Kila nguvu za giza zinazotesha maisha yako, zinazosurutisha maisha yako, katika jina la Yesu nimeziondosha, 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 nimeziondosha. Hiyo milima iliyosimama kukuzuia, kukupinga usipate mafanikio, nimeiondosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea unachokitaka kwa imani yako, pokea muujiza wako kwa imani yako, pokea mafanikio yako kwa imani yako, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa, kumbuka hii ni saa ya ushindi, na kipindi hiki kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili asubuhi na marudio yake ni Jumatano saa 4:30 asubuhi. Mungu akubariki. Usiache kufuatilia kipindi hiki katika juma lijalo. Uwe na siku njema ya baraka. Endelea kumshukuru Mungu kwa sadaka yako kupitia kipindi cha leo. Mungu akutane na hitaji lako na ukamtukuze Mungu katika maisha yako yote. Amen.